Timu bado iko site. Kwa hiyo wakija, watakapokuja wamekuja na findings, basi tutashare kwa public. Sisi naona ni bado mapema sana. Mkoa wa Lindi wanajaribu kufuatilia kwamba ni shida ni nini na ni ugonjwa gani ambao unasumbua wananchi.
Na labda wananchi wameshaanza kujua labda dalili za mwanzo, ili angalau mtu akianza kusikia, ili kwa mtu ambaye yuko mkoa wa Lindi anaweza kwenda kituo cha afya mapema ili kuweza kutoa taarifa labda kabla haijafika hiyo hatua ya kwanza kutokwa damu.
Dalili tulizoambiwa kwamba wale ni homa kali, lakini mwili kuchoka, na kupata shida kupumua, lakini na kutoka damu puani. Kwa hiyo hizi ndio dalili ambazo walizisema na ambazo ndio timu yetu sasa inafuatilia kutaka kujua kwamba kisababishi ni nini. Timu yetu hii ambayo tumeipeleka kule kama wizara tumeitoa katika vitengo vifuatavyo. Kuna idara ya magonjwa ya dharura na majanga, kutoka idara ya kinga kitengo cha epidemiolojia, yani magonjwa ya mlipuko, na mkemia mkuu wa serikali ambao wameenda kuungana na timu ya mkoa ya afya mkoa na halmashauri, lakini wakihusisha vivyo na idara ya mifugo. Kwa wakati zoezi litakapokamilika, taarifa itatolewa na Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuwa na subira.
Na wito wako sasa kwa Wanalindi, maana tunajua muda huu watakuwa wakisikiliza, angalau kutoa kama tahadhari pia kwao.
Cha msingi kwamba kwanza waendelee kuwa watulivu. Watulivu. Serikali inaifanyia kazi jambo hilo, ila mtu yoyote mwenye dalili hizo wala anatakiwa afike kwenye kituo cha kutolea huduma ili aweze kupata huduma stahiki. Asante.
Asante, mimi nikushukuru sana Dr. Sichwale kwa ushirikiano wako na asante sana.